Welfare associations representing persons living with disabilities are calling on the government to set up a special relief program for those living with physical challenges to cushion them from tough economic times in the wake of the COVID-19 pandemic. Coast Association for Persons Living with Disability CEO Hamisi Maalim Zaja notes that persons living with disability have been economically affected by movement restrictions and other measures adopted to curb the spread of the coronavirus.
Persons living with disabilities within Bombolulu informal settlement in Nyali constituency, Mombasa County, came out in large numbers to receive food donated by Coast Association for Persons Living with Disability.
Na kama si huyu mwenzetu kutuletea hii chakula, hatungekula kutoka ile mara kwanza alituletea kabla ya Ramadhani mpaka saa hii ndio twapata hii chakula sisi walemavu wa hapa.
Kazi zimepungua,
One of them singing a song inspired by their current predicament occasioned by the effects of the spread of the novel coronavirus.
walemavu shida tele, korona waisha.
Many of the beneficiaries depend on small businesses, including hawking on the streets, which they can no longer do.
Tafadhali tukumbukeni sisi walemavu. National Council for People with Disabilities. When you are doing these things, please come down to the ground. Work with the people who are down on the ground. When you take people who are in the offices, they don't know the situation at the ground.
Hamisa Maalim Zaja, the Chief Executive Officer of Coast Association for Persons Living with Disability, says they will continue supporting the vulnerable members of the community.
Wakati unatuma labda wazee wa mitaa, wakati unatuma ward administrators, ni lazima uwe unatuma watu ambao wanaweza kufanya mawasiliano na watu wanaishi na ulemavu. Ikiwa wataenda kwenye nyumba waandike majina, wakose kuwasiliana na mtu ambaye hana uwezo wa kuzungumza, inakuwa changamoto kubwa sana. Ikiwa watu wataenda kukimbilia chakula, basi mtu ambaye hana uwezo wa kutembea kama hivi mimi hawezi kufikia chakula kama kile.
About 3,000 households within the Coast region have so far received food aid from the association. Kamche Menza for Channel 1 News.